Mimi naitwa Elias John Anyandwile, ni mtu wa kutoka Mbeya, ni Mnyakyusa. Kwa hiyo nilianza kuumwa huu mguu tangu 2009. Ilianza tu kama dalili ya lenge lenge la moto, mtu kakuunguza la moto labda likavimba, lilipopasuka likaanza kuwa kidonda. Kwa hiyo likaota sehemu nyingine, linavimba, linapasuka hivyo hivyo mpaka mguu mzima wote ukawa na madonda mpaka huko. Lakini chanzo ni lenge lenge ambayo ile mtu utafikia kwa kumwagia maji ya moto. Kwa hiyo nikaenda hospitali, nililazwa mimi Muhimbili, nikapimwa kila kitu, nikaambiwa niko safi. Sasa nikawauliza kwamba nifanyeje, akasema hakuna jinsi. Nikawa nimeandikiwa kwenda kukatwa huu mguu. Bahati nzuri nasema kwangu kwa sababu nimeandikwa kwamba leo nimeandikiwa ili kesho nikakatwe mguu. Kesho yake ile ilitakiwa nikakatwe saa 7. Saa 4 wakaingia maprofesa pale wodini. Walipoingia profesa kuniangalia wakasema vipi, maana kidonda kikiwa hakijafungwa kiko wazi. Huyu mtu mbona hajafungwa? Wale manesi wakasema hapana, tumeambiwa huyu anakwenda theater. Anakwenda theater kwa tatizo mguu unatakiwa ukakatwe. Wakasema hapana, leteni vyeti. Wakaleta ile faili. Kulitizama akasema mbona huyu kidonda chekundu? Kama kidonda chekundu kwa nini akakatwe? Ina maana huyu damu inafanya kazi, inatembea. Sasa hawezi tena akakatwe kwa nini? Pimeni, mmempima sukari? Wakasema ndio. Mmempima sijui nini? Wakasema ndio. Unaona? Kwa hiyo wakasema hapana, ngojeni tumpime. Wakapima yeye profesa sasa. Baada ya kunipima akasema no, huyu hataki kwenda theater. Hiki kidonda ni kizuri na kinafaa kwa sababu ni chekundu, kitapona. Kwa hiyo acha tu endelee kumtibia. Ikawa safari ya kwenda theater imefia pale. Nikawa bado nimebaki pale naendelea. Baadaye kesho yake, maki alinisafisha mwenyewe profesa na kunifunga dawa yeye mwenyewe. Kesho yake akatumwa nesi. Baada ya kutumwa yule nesi akaja naye akaniambia, bwana, nimetumwa nikuhudumie. Kesho yake tena akaja profesa mwingine. Kwa hiyo akasema, bwana, wewe hutakatwa mguu, tunaendelea. Unaona? Basi kwa hiyo nikawa naendelea hivyo, matokeo wiki kama mbili ikabidi nitolewe pale hospitali. Nikaambiwa bwana, utakuwa unaendelea kufanya dressing huko uliko ambako ni Mwananyamala. Na kweli nikawa nafanya dressing, lakini kidonda hiki kina tabia ya kukua na kama kinapona kinageuka tena hapo hapo. Kwa hiyo tangu 2009 mpaka sasa hivi mimi nahangaika na huu mguu. Nishatembea sana, nishaenda kwa waganga, si wapi huko, nimeenda Tanga, nimeenda Morogoro, nimeenda mpaka Mbeya ambako ndo kwetu, lakini inakuwa ngumu. Matokeo yake sasa hivi natumia kwenye maombi tu. Naenda kwenye maombi, nafanya maombi nini, ndio kitu nachotumia sasa hivi. Na hospitali nikichangia maombi na hospitali. Lakini hospitali bahati mbaya sana nimepata ile insurance Jubilee, wanasema Jubilee afya kwa wote. Jubilee imefutwa, hakuna tena insurance. Kwa hiyo inatakiwa nitumie kwa hela yangu. Ninacho cheti cha msamaha kwa wazee, lakini kile unatakiwa ukienda hospitali uchangishe. Kama umeambiwa 50,000 basi wewe utoe 25, 25 serikali inakusaidia. Ukiambiwa laki utoe 50, 50 serikali inakusaidia. Mimi uwezo wenyewe ndio sina. Miaka 9 hiyo niko nyumbani, sina kazi, sina nini, sina nini, nipo tu. Unaona? Na watoto wanasoma, wanatakiwa ada. Na watoto wanataka kula, wanataka kuvaa, na mke. Yaani yote, lakini mimi sina. Sasa bahati nzuri huyu mwenzangu ambaye ni mke wangu anajitahidi kufanya vibiashara vidogo vidogo, mara anauza miogo, mara anatembeza sibeza nini nani, basi siku zinakwenda. Mimi nilikata tamaa kipindi.
Lakini baada ya kuingia kwenye maombi, naona wenzangu wanaofanikiwa kule ambao wanakuwa zaidi kuliko mimi nilivyo. Sasa basi na mimi iko siku yangu Mungu atanijalia nitapona. Kwa hiyo sasa hivi kweli nina imani kwamba wakati wowote mimi nitakuwa kama nilivyokuwa mwanzo. Ndio maana unaona kama niko mchangamfu, ingawa nateseka kweli, naumia na nini, lakini nimeshajiingiza kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo mimi namtegemea Mungu zaidi sasa hivi, kwamba mimi najua wakati wote tu nitakuwa mzima, nitarudi kama nilivyokuwa zamani. Kwa hiyo ndio maana unaona ni kweli sijawa mnyonge zaidi, lakini nilikuwa mnyonge, nilikonda hapo unapoona nilikuwa sio, nilikonda kwa mawazo. Sasa nifanyeje, itakuwaje? Mungu wangu imekuwaje? Magari unakuona unahangaika, unahangaika, unatoa hela zako, unafuatilia, matokeo yake hakuna kitu. Unahama, unakwenda sehemu nyingine tena. Unatoa hela yako, unahangaika na nini, hakuna kinachoendelea, unahama. Imagine kama unasema hivi nimekwenda mpaka Mbeya, nauli. Unasaidia nauli, unafanya. Ukirudi hamna kitu. Uko vile vile ulivyoondoka. Jibu bwana, Hii ni kumwachia Mungu. Maana najua sasa tena hakuna jinsi. Maana bwana unaweza kuomba bwana yule mganga yule hatari. Fulani alikuwa zaidi yako wewe kapona. Unakwenda kule kule. Matokeo yake unarudi hakuna kitu. Napenda niwashauri watu ambao wana matatizo kama mimi au zaidi yangu mimi, waachane na mambo ya kishirikina, si kuhangaika kwa waganga, si kwenda wapi, hiyo waachane nayo imani hiyo. Wajili wamtegemee Mungu, wajirudishe kwa Mungu kwa ibada, kwa imani yoyote tu, akiwa ni imani yake, lakini awe anamuomba Mungu. Mimi mwenyewe usiku saa 8 za usiku naamka na sali sasa hivi. Kwa nini? Najua Mungu yupo. Na unaambiwa usiku kulikuwa umetulia, hata malaika wanafanya kazi. Unaamua kuomba, kuungana nao. Kwa hiyo hata dini yoyote inajua malaika wapo na inajua Mungu yupo. Kwa hiyo mimi ninachowaomba waache kufuata mambo ya kishirikina, watafute Mungu wao yuko wapi na atawasaidia vipi. Wawe na imani hiyo. Mimi nasali mpaka saa 8 za usiku, naamka nakaa nasali, Mungu nisaidie mimi vizuri tu, narudi nalala. Na kweli naona kuna mafanikio kwa sababu nabadilika. Na sio mafanikio ya kuona kwangu mimi tu. Kama anavyosema, nishaona wengi wanakuja kule tunakosali mimi na kupata uponyaji. Wana hali mbaya. Mimi mara 10 yangu. Lakini unakuta baada ya muda siku siku amebeuka. Anapata nafuu. Kwa hiyo naamini kwamba hili litawasaidia. Wachane na maana ya kishirikina, wachane nayo kabisa.